Kambi ya madaktari bingwa na bingwa bobezi kutoka hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa, kwa ujumla wao wakiwa ni 12 kuanzia tarehe 11 mwezi wa 9 hadi tarehe 15 ambaye ni siku ya leo, ambayo tunategemea kwa siku ya leo tutakuwa tunahitimisha hili zoezi la kambi Bukoba ya madaktari hawa bingwa wakishirikiana na madaktari wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana, mkubwa sana kwa sababu tuko nje ya malengo ya wagonjwa ambao tulitegemea kuwahudumia kwa kipindi chote hiki cha siku 5. Mpaka sasa tumeshahudumia wagonjwa takribani 879 ambao ukiangalia wako nje kabisa ya wale wagonjwa ambao tulitegemea kuwahudumia kwa muda wa siku 5. Lakini sambamba na hilo, kuna baadhi ya wagonjwa ambao wamefika kupata huduma zaidi ya 200 na hatukuweza kuwahudumia kutokana na mwitikio wa wagonjwa kuwa wengi, lakini pia na ufinyu wa muda. Kwa hiyo kwa ufupi zoezi limeenda vizuri. Wagonjwa walioweza kuhudumiwa wamepata huduma ikiwa ni pamoja na vipimo, madawa, lakini pia na ushauri kuhusu afya zao. Na kwa wale wagonjwa ambao wameonekana kimsingi wana changamoto kubwa sana kiasi kwamba hawezi kuhudumiwa hapa, tumeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha sasa watawafuata hawa wagonjwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi na ule upasuaji ambao ni mkubwa sana. Mpaka sasa tumeshafanya upasuaji mkubwa 49 na baadhi ya operation zinaendelea kufanyika. Madaktari wetu wapo kwenye vyumba vya upasuaji wakiendelea na upasuaji. Idara ya magonjwa ya uzazi na kina mama, mifupa, watoto na magonjwa ya ndani zimekuwa na mwitikio mkubwa sana wa wagonjwa.
Ukiangalia mkoa wetu wa Katavi hatuna hospitali ya rufaa, na wagonjwa wengi wanapoandikiwa kwenda rufaa inabidi wasafiri takriban kilomita 800 kutoka kwenye hospitali yetu ya mkoa ya hapa Katavi. Hospitali za rufaa tunazo hospitali tatu ambazo ziko karibu na mkoa wetu wa Katavi, ambao ni Bugando, Mbeya na Benjamin Mkapa. Hivyo basi uhitaji wa wananchi wa mkoa wa Katavi ni mkubwa kuonana na madaktari bingwa. Hivyo basi nilipata wazo la uhitaji huu, nikaomba madaktari bingwa kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa waweze kuja kwenye mkoa wetu wa Katavi. Ninapenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana madaktari hao.
Mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka mazingira wezeshi kabisa kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa huduma hizi kwenye mazingira sahihi na uwekezaji ambao umefanyika. Kiukweli daktari hawezi kufanya mpaka usiku kama hakuna mazingira sahihi. Kwa hiyo Rais uwekezaji wake ambao umeufanya ni mkubwa sana kwenye nchi hii, hasa hususan kwenye sekta ya afya. Bila kumsahau Waziri wa Afya kwa namna ambavyo ameendelea kutusimamia miongozo mbalimbali ya utendaji. Hilo pia kwa dhati tumshukuru. Sisi kama hospitali ya Benjamin Mkapa tunapokuta utaratibu mzuri kwa namna hii, ni wajibu wetu kama binadamu kufikiri kwamba tuna uwezo wa kurudi tena. Kwa hiyo ukiona kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa mbunge, ni wazi kabisa tutafanya majadiliano then tuone namna gani ya kuweza kurudi kwa hospitali hii.
Nilipofika hapa na hapa waliponipima macho, basi wakaniambia kuna madaktari bingwa wanakuja siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya jana. Ndio walivyofika basi nikawa nimepangiwa nani operation, nikawa wameniingiza theater. Leo kama wamenifanyia operation wa jicho moja kwanza. Kwa hiyo jicho lile wamenifanyia operation jana, leo nimefika wamenitolea bandage na jicho lile limeona. Kwa mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, jicho moja nishaona. Jicho lingine wameniambia leo hii na lenyewe nifanyie operation jicho lingine.
Kiukweli Faida madaktari hao waliokuja, mimi kwa upande wangu pia hata kwa wagonjwa wengine tumeona umuhimu mkubwa sana wa madaktari, kutokana na kwamba mimi nilikuja hapa na mtoto wangu alikuwa na shida katika utumbo, sehemu yake ya utumbo mkubwa. Tumefika hapa tumepokelewa vizuri, tumefanyiwa matibabu vizuri. Sasa hivi mtoto huyu hapa anaendelea vizuri, kafanyiwa upasuaji, sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru madaktari wa hapa kwa ujumla, wageni pia kwa msaada mkubwa waliotupatia, na mpaka sasa matibabu yanayoendelea humu wodini ni mazuri, hamna changamoto yoyote.